Cha Hesabu mlango wa 12 na kusoma maneno marefu kidogo ya habari nzima ambayo ni karibu sura ile yote, lakini tuseme ni sura nzima mstari 16, maana nikiacha mstari wa mwisho itakuwa haitusaidii. Lakini neno hili linalolisoma jioni ya leo, na ujumbe wake ni mmoja na ni rahisi, lakini ujumbe mzito na wa muhimu sana katika maisha ya Mkristo yeyote. Utakatifu ni kumjua Mungu. Utakatifu ni kumjua Mungu. Tuko katika juma hili la maombi, na ni vizuri kuelewa baadhi ya mambo. Na moja ya mambo ya muhimu sana ya kuelewa tunapojitolea kama hivi kwenda mbele za Bwana ni kwamba Mungu ni mtakatifu, na yeye alituita sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana hajawahi kusita kusikiliza maombi ya watu wake, isipokuwa kama kuna jambo linalotenga, au anaweza akajibu, lakini jambo ambalo jibu lake ni kesho, kwa hiyo ukadhani bado hajasikia, au anaweza asitake kusikia kwa sababu kuna kikwazo katikati ya sisi na yeye. Kwa hiyo kwa mtu anayemjua Mungu anajua namna ya kuenenda pamoja na Mungu. Amina. Na ni rahisi sana kanisa la leo sisi tunaoona kwamba tumeokoka na tunaenenda vizuri kusahau kumruhusu Roho Mtakatifu kila siku apite atuangalie katika maisha yetu. Na wakati mwingine tukadhani kwa sababu tumeona neema ya Mungu nyingi katika maisha yetu na katika huduma zetu, basi maana yake tu ni kwamba Bwana ana furaha na sisi. Anaweza kuwa na furaha na sisi, lakini anatuvumilia kwa sababu anataka tuendelee kumfanania siku kwa siku. Ndiyo furaha yake kubwa na ndiyo kumjua Mungu. Katika habari ya sura ya 12 ya kitabu cha Hesabu tunakutana na ndugu watatu, kaka mkubwa na dada na mdogo wao, ambao wote sasa ni watu wazima sana kwa miaka karibu 100 au na zaidi kidogo. Na watu hawa walitembea na Mungu kwa karibu sana. Haruni alikuwa ni kama nabii kwa Musa, kama neno linavyofundisha. Na kwa hiyo alisikia kila neno Musa alilozungumza pamoja na Farao na pamoja na Mungu. Karibu kila neno alikuwepo kwa ajili ya kuwa na Musa ambaye alikuwa ni mdogo wake. Na Haruni aliona matendo makuu ya Mungu yote, na alikuwa hana mashaka na Mungu aliyeamua kumwamini. Na uhakika kabisa alikuwa ni mtu wa Mungu wa kiwango cha juu sana, kwa sababu watu hao waliweza kumuona Mungu, tunaweza tukasema almost uso kwa uso, yani walikuwa wanaona mambo yote live. Haruni alitembea na Mungu, akaona Mungu alivyowavusha bahari ya Shamu, na mwisho kabisa Mungu alimuinua Haruni kuwa kuhani mkuu wa kwanza baada ya kuinstitute, ya kuweka utaratibu wa ibada. Mwingine tuliyosoma habari zake ni Miriam. Miriam alijua historia na mkono mkuu wa Mungu mno, labda kuliko watu wengine wengi. Sababu nakumbuka Miriam ndiye aliyetumiwa na Mungu kwenda pale mto Nile, ingawa alikwenda kwa nia ya kushangaa na kusikitika alipoona mdogo wake yuko kwenye kikapu na labda atachukuliwa na maji, maana alimpenda na alikuwa ameshaanza kumzoea baada ya kukaa naye miezi mitatu. Miriam ndiye aliyetumiwa na Mungu baada ya binti Farao kuona kile kibweta kile cha kilichokuwa kimefunikwa kwa lami, akamchukua mtoto na akaona amemfurahia, akajipa ujasiri wa kukimbia kwenda kumwambia binti Farao. Unajua hawa ni royal family, yaani sio rahisi hata kufika mpaka pale karibu, lakini alijipa ujasiri binti yule mdogo, akaenda akauliza, nikutafutie mama wa Kiebrania aje kunyonyeshea mtoto. Miriam alikuwa hasemi kama vile alikuwa anatafuta kwenda kutafuta mwanamke yeyote, lakini aliona fursa kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa naye na Roho Mtakatifu alimtumia katika huduma hiyo, katika mpango mkuu wa Mungu wa ukombozi, si wa Israeli peke yake, lakini wa mwanadamu. Na kwa hiyo Miriam akakimbia akaenda akamleta mama yake, akaenda kumchukua mtoto na kumlea mtoto Musa, kwa sababu alikuwa na ujasiri. Miriam alimfahamu Musa. Miriam aliona Musa alivyotumiwa na Mungu. Miriam aliongoza kikosi cha waimbaji siku ile wanavuka bahari ya Shamu, akaimba ule wimbo wa Miriam, wimbo wa ajabu sana, Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndiyo jina lake. Farao na majeshi yake wameangamizwa, na mambo yale yote mazuri ambayo unaweza kuyasoma katika kitabu kile cha Kutoka, baada ya ushindi ule mkubwa ambao Bwana alitenda na kinyume cha adui za watu wake. Musa yeye tunamfahamu wote, alikuwa ni mtu wa karibu sana na Mungu. Kwa hiyo watu hao wote watatu walimjua Mungu kwa karibu, lakini walikuwa ni wanadamu wa kawaida, kwa sababu Mungu hajawahi kumfanya mwanadamu yeyote kuwa zaidi kidogo ya mwanadamu. Na kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu wa Mungu kuelewa kila wakati, maana litatupa kunyenyekea kwamba sisi ni wanadamu wa kawaida kabisa, tunaoweza kufanya kinyume, tunaoweza kuumia, tunaoweza kukata tamaa, tunaoweza hata kuanguka kama tusipokuwa waangalifu, katika maana ya kwamba kinachotushika ni neema ya Mungu peke yake. Sasa usalama wa mtu yeyote na nguvu ya mtu yeyote anayeitwa mwanadamu ni ukaribu wake na Mungu, na ukaribu na Mungu ni kumfahamu Mungu. Na mtu aliye karibu na Mungu, anayemfahamu Mungu, hawezi kuacha kujitakasa. Kwa nini watu wanafika mahali wanarudi nyuma? Ni kwa sababu wanajisahau na kuondoka katika uwepo, kuondoka karibu ya Mungu wanaye mtumikia. Hesabu sura ya 12, habari ile inajieleza vizuri na nitasoma kwa tu. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Musa baada ya kuwa na mkewe ambaye alikuwa ni mtoto wa mzee Jethro, alikuja akaoa Mswahili Mwafrika. Mkushi ni Mwethiopia. Kwa hiyo Musa akampenda akamuoa, na kwa sababu ya rangi ni tofauti, kukawa na shida ya ubaguzi katika moyo wa Haruni na dadaye Miriam. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hii maana yake ni kwamba kama Bwana angelikuwa anazungumza na Musa kuliko mtu mwingine yote, Musa asingelikosea akafanya shida hii. Hakuna kuwa mwanamke ambaye yani hata havifanani. Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Sasa nataka uangalie gravity, uzito wa kosa la Miriam na Haruni. Hawakumtukana mtu, hawakumpiga mtu, hawakuua mtu, lakini Mungu tunayemtumikia anatazama moyo. Mungu anatazama mioyo yetu, attitude yetu, mtazamo wetu. Yani Mungu anatazama mioyo yetu. Mioyo yetu inapokuwa mikamilifu, vile vidhaifu vidogo vidogo vinaondoka na Mungu anajitukuza kupitia katika maisha yetu. Miriam wakawa na maneno maneno, mioyo yao ikachafuka, wakasengenya sengenya, wanazungumza mtu na kaka yake. Mungu akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole zaidi sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Wakati anaendelea katika mioyo ya watu hawa wawili, Bwana akazungumza nao ghafla, katika maana ya kwamba kuna nyakati watu walikuwa wanaona kabisa kwamba labda Bwana anataka kuzungumza na sisi, na tulisikia sehemu nyingine tunasoma wakati Bwana alipotaka kuzungumza na Musa alitoka akimbia akaenda kwenye hema ya kukutania. Safari ilikuwa tofauti. Bwana akazungumza nao ghafla, wote watatu wako kwenye hema, wamepumzika, labda wanapata kahawa, ni time ya jioni, time ya kupunga upepo. Bwana akazungumza nao, ninyi watatu tokeni hemani mwende kwenye hema ya kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia Haruni na Miriam, sasa sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Nimeutazama moyo wake, nimeupima moyo wake, nimemwangalia mwenendo wake. Musa ni mwaminifu. Wapendwa watu wa Mungu, Ukristo au msimamo wetu katika maisha katika Ukristo ni swala la maamuzi ya binafsi. Haleluya. Ukiwa uko nyumbani, wewe ni mtoto, na wote sisi hapa tumekuwa ni watoto, tukalelewa na mtu fulani. Swala la kumtii au kumuasi ni swala la moyo wa mtoto mwenyewe. Naweza kawa ni mzazi wako kabisa na akakwambia kitu na ukaitika kama yule mtoto kati ya wale wawili Yesu aliyotolea mfano, na ukasema ndio Bwana, lakini moyoni unasema hapana na siko tayari. Swala la kumfuata Mungu na kutembea na Mungu katika utakatifu sio swala la kulala na Roho Mtakatifu analitengeneza ndani yako. Hapana, ni swala la resolve, ni swala la maamuzi ya mtu binafsi. Unapokaa na kuamua kwamba mimi njia niliyoiamua ni hii, na unazungumza na Bwana, unaambia Bwana, umezungumza nami, nimeelewa, na kwa hiari yangu, kwa moyo wangu naona hii ndio njia sahihi. Najua jinsi unavyonipenda, najua jinsi ulivyojitolea na jinsi ambavyo imekugharimu kunifikia mimi. Sasa na mimi nasimama hapa, kama likija jua au ikija mvua, huu ndio msimamo wangu. Ni uamuzi wa mtu. Hata Yakobo anatuambia mtu hujaribiwa na nafsi yake mwenyewe. Swala la kuamua ni swala la uamuzi. Daudi, Mungu alipokuwa anataka kumuita akamwambia Samueli, nimejipatia mtu katika wana wa Jese, mtu atakaye upendeza moyo wangu. Yaani moyo wake unatamani kunipendeza mimi, moyo wake unatamani kuniishia mimi. Kwa hiyo watu wengi sana ambao tupo tayari kwenye imani, Tumepungua kwa sababu hatukujihoji kila siku na kudetermine kwenye mioyo yetu juu ya misimamo yetu, na tukafika mahali tukawa hatutoshi katika mizani ya Bwana. Ndio tofauti kubwa kati ya mtu mmoja aliyeamini na mtu mwingine aliyeamini. Na mpaka tutakapofika mahali pa kumkaribisha Bwana na kumwomba awe Bwana kabisa wa maisha yetu, na kufanya hivyo kwa furaha, na kufanya hivyo kwa kumruhusu atupe ufahamu wa kufahamu hivyo, sio rahisi kwenda katika njia ya mstari ulionyooka katika mambo yetu yote. Unaweza ukawa na miaka mingi, unaweza ukaona miujiza mingi, unaweza ukaona nguvu za Mungu katika maisha yako, na bado ndani ukawa hujawa timamu. Tunaona watu wawili hapa. Mungu anazungumza kuhusu Musa. Anasema Musa mtumishi wangu ni mtu mwaminifu katika nyumba yote ya Israeli. Alizungumza hivyo kuhusu Samueli, alizungumza hivyo kuhusu nani huyu tena? Okay, watu wengi katika Biblia. Kwa hiyo amezungumza sana kuhusu watu fulani, akazungumza kwamba watu ni watimilifu, kina Ayubu. Na anazungumza kwamba huyu ni mtu mtimilifu, katika maana ya kwamba katika moyo wake alikuwa na msimamo wa kumuishia Mungu na kumpendeza Mungu. Ndio ilikuwa maamuzi yake. Wapendwa watu wa Mungu, inawezekana, kwa sababu tunapokwisha kuamua hivyo, Roho Mtakatifu yupo kutuwezesha. Hatuwezi sisi wenyewe kwa nguvu zetu, lakini maamuzi ni ya kwetu na yeye anatuwezesha. Mungu anasema kwamba kwa ajili ya Musa, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Na hili swala la kuogopa ni neno lile linaloitwa kucha. Kumcha Mungu ni kumuogopa kwa kumpenda, na huwezi kumuogopa Mungu kwa maana ya kumpenda kama bado hujamfahamu. Na ukimfahamu, kumuogopa kwako kwa kumpenda ndio utakatifu, ndio kutengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Watu wengi katika kizazi cha leo wanaompenda sana Mungu, lakini bado wanamchukulia Mungu, nisamehe nitumie lugha ambayo vijana mnaelewa zaidi, wanamchukulia Mungu poa. Nilikuwa naangalia siku moja kwenye moja ya Facebook pages za kwenu, na nikaona mtu mmoja ambaye nilifikiri namfahamu. Kwa hiyo si unajua kuna wale marafiki eh? Kwa hiyo nikienda kwenye page ya Upendo Manda, msiogope, sio kwamba ninakwenda kuwachunguza kule, hapana. Na wakati mwingine una birthday, nataka kuandikia happy birthday, sitakwenda tu kwenye page yako lazima eti eh. Sasa kufika kule nikamwona mtu fulani, nafikiri nilimuona zamani, nikaangalia jina, mbona mfahamu, nikataka kuangalia kwamba ni yeye au sio yeye. Basi nikaenda kule, kumbe sio yeye, ni majina yamefanana, na maana alikuwa na birthday, nitaka kumwandikia happy birthday wishes wiki iliyopita, sio zamani. Nikufika kule nikaona ameandika neno, ni mpendwa, it seems. Sio hapa, inaonekana ni mpendwa. Ameandika, namshukuru sana Sir God kwa kunipa mwaka mwingine. Sasa nisikilize vizuri. Inawezekana katika hali za kidunia mtu akiitwa Sir labda ni cheo fulani, labda huyu mtu aliyeandika, maana sitaki kumhukumu, labda aliandika kwa maana anafikiri ni jambo fulani kubwa, lakini ninadhani kwa mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu atagundua kwamba ni kama kumshusha Mungu, kumweka kwenye level ya mwanadamu. Hawezi kuwa Sir God kama Sir Alex Ferguson. Yeye ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme, hawezi kufananishwa na mwanadamu. Na kwa hiyo heshima yake iko wapi? Na kwa hiyo watu wamekosa heshima hiyo na woga huo haupo, kwa sababu wamemzoea Mungu. Lakini mtu anayemwogopa Mungu hawezi kufanya mambo fulani. Ndio maana Mungu anamshangaa Miriam na Haruni, mbona hamkuogopa?
Kweli kibinadamu ungejaribiwa mkataka kusema, lakini ukarudi sasa, Bwana, hili neno halijuzu mimi kama mwanadamu kulisema. Kwa nini mnenee hivi mtumishi wa Mungu? Kwa nini niseme hivi kwa ajili ya ndugu yangu? Hapana, sio sawa sawa. Mbona hamkumuogopa Mungu? Mbona hamkuogopa? Hofu yenu iko wapi? Mtu anayemjua Mungu anamheshimu sana Mungu. Hata tukikaa tunazungumza, kwa sababu Mungu ametupa access. Nazungumza na Mungu kama baba kabisa, nazungumza na mweleza vitu vyangu kwa uwazi kabisa, lakini lazima nijue kila wakati kwamba ni Mungu, sio mwanadamu. Ndio muumba wa vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Na mimi nimepata tu privilege hiyo, upendeleo huo kwa ajili ya Bwana Yesu na kwa ajili ya mapenzi yake mwenyewe Mungu. Basi hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Yaani alipochukia ili asiwaharibu, Mungu akaondoka akaenda zake. Lile wingu likanyanyuka likaondoka. Biblia inasema kisha ile wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, Ee Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi yetu juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze, e Mungu, ninakusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, angaliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Na Mungu akamhurumia. Lakini kama ambavyo tunafanya hata leo kwenye kanisa, mtu anapokosea anawekwa nje ya kambi muda wa kadhaa ili ajisikie kwamba amekosea, ili apate kujirudi. Si kwa sababu apendwe, pana. Ilikuwa ni matokeo ya maombi makali ya kumlingana Bwana kwamba mtu huyu asiwe kama mfu akatengwa siku zake zote. Ile ilikuwa ni ngumu sana, maana kule ilikuwa ni jangwani, wala sio kule nchi ya ahadi walikokuwa wanakwenda. Wapendwa wa Mungu, niseme tena kwamba kumjua Bwana ni utakatifu, yani kujitakasa, ni kujitahidi kumwambia Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kwenda sawa sawa. Mungu anatuona, anatusikia, anatupenda sana na anapenda kufanya kazi na sisi, lakini anapenda na anafanya kazi na sisi tunapokuwa vizuri. Wakati ule wa zamani alikuwa hata anaonya kabisa kwamba waambie wasijiharibu, wasijichafue ili si nikawaharibu. Na kwa sababu akija karibu na wewe huko vizuri, inaweza matokeo yakawa ni kinyume, sio yale unayotegemea. Sasa kwa sisi leo, na hasa katika maisha yetu na wengine tu kwenye maombi, basi muombe Bwana akusaidie ili tuweze kusimama katika njia ambayo hata sisi atasema, tazama fulani mtumishi wangu yule ni mwaminifu, kwa sababu tumesimama katika njia iliyo sahihi. Na Mungu hataacha kutubariki na hataacha kutupa nafasi na kutuacha tukue katika imani na kututumia kwa viwango visivyo.